Yo, welcome to my YouTube channel, Mr. Kuni. Uhali gani? Natumai mahali popote pale ambapo unanitazamia uko buheri wa afya, au sio? Leo sita take time yako kukupigia story. Leo nataka kuingia direct to the topic. Maze, usiporidhisha mwanamke, usiporidhisha mwanaume, haya ndo mambo utenda. Ni kwa nini huyo dem anashinda akilalamika kwa nyumba ama huyu mwanaume anashinda akilalamika?
Ama kwa nini anashinda akienda kwao kila weekend?
Ama ni kwa nini anaamuka na visirani? Ni kwa nini anaamuka kama amejama, amejama, amejama?
Ama kwa nini anaamka before alikuwa anaamka 6, ameanza kuamka 5 ama 4, 4:30 anatoka kwa kitanda.
Anafeel tu baridi, asikii kuna joto, asikii kuna mtu hapo, na tuingie ndani.
Ama akikuona tu hivi anachapa kale katoto kana kufanana na kapiga teke pale. Toka hapa.
Hebu tuingie.
Ni wa kitu ya kwanza. Yaani nikikuona hata sisikii jina yako itajwe karibu. Kwa sababu that is a very a shaming name. Kama that is somebody mwenye yani ni aje, kwa sababu kama hujaniridhisha mimi nilikuwa nimechemuka, wewe ukaniacha mahali mimi niko hang. Unaona saa zile umeweka nguo mbili kwa peg like this.
Umehang nguo.
Umehangi nguo mbili hivi kwa peg. Sasa wewe, mimi nilikuwa hivi nimehangi mara mbili kwa peg. Wewe ukawachilia hii. Imagine.
Sasa mtu ako karibu kuanguka.
Yaani mtu ako karibu kuanguka. Hii imeshikilia lakini hii imefanya nini? Iko hapa lakini mimi nimeshikilia hivi. Sasa hapo umeacha mimi niko hanging. Kwa sababu hiyo hanging itanisumbua. Mwili itanisumbua. Na wala hatujui kucommunicate. Kuna wale hatujui kucommunicate na kuna wale tunajua kucommunicate. Sasa wacha niongelee kwa wale hawajui kucommunicate.
Yes.
Kwa wale hawajui kucommunicate, hiyo utasumbuliwa na hiyo urge. Itakuumiza, saa zingine kichwa itaanza kukuuma. Yaani mwili yako iko like. Sasa saa hizo hata mind ina shift. Sikufikiri, naanza kufikiria yule mwingine mwenye alikuwa hapo before wewe.
Oh, unaanza kufikiria ex.
Naanza kufikiria sasa, naanza kufikiria ex. Eh? Naanza sasa yule, sasa amenifanya hivi, fulani yangu ananifanya hivi. But unajua hiyo inafanya mpaka mahali sikwambii sijaridhika ni communication. Kwa sababu there's no way nita communicate.
Yeah. There's no communication.
Hakuna communication nitakwambia, hakuna ile freedom siwezi kukwambia hujaniridhisha.
Hakuna ile freedom.
Communication ndio inaleta hii. Wewe umeniacha niko hapa kwa sababu communication yangu ni mbaya, sio yangu. Communication mimi yako na wewe ni mbaya, siwezi kukwambia like baba daddy, please umeacha umenag.
Mbaya. Yeah.
Na kuna wale wanaume wengine utaambia mimi hapana, hapa kweli sijatosheka. Unamuuliza kwani wewe ni ng'ombe? Wewe ni ndovu? Umekufika umeuliza hiyo una chat kabisa. Wewe ni ndovu. Ukisha wewe mwanaume kama umeanza kuona mimi sijakuwa satisfied nikiona nimekutoa sina, yani hata ukikuja kwa nyumba haiko kama ile kawaida, I don't receive you well, I can't receive you well. Hata kama wewe ni boyfriend ukiniita pale nje, can we meet somewhere in town? Namwambia I'm busy. Ama unasema nitakuja lakini nitaona. Hapo jiulize swali, kwa nini haoni ndiye akuje na mimi ni mtu wangu nimekuita? Kwa sababu mi uko like kama nakupenda na you make me get satisfied sexually, not financially, sexually. Hata ukiniambia nilikuwa nafanya kitu ingine ni ya maana sana, hiyo kitu ndio nitapostpone nikuje kukuona.
Kuna ile kuridhika na kumwaga tu. So mimi naongea kuhusu kuridhika.
Kuridhika.
Yeah?
Satisfaction.
Yes. Kuna wale wanaume ambao wanapiga kuni, eh? Shoti ya kwanza wanaenda dakika 2, shoti ya pili wanaenda ya dakika 5. Sasa mi naongea kuhusu wale watu wanaenda masafa, kwa sababu hao wa dakika tano tano wanaridhika. Mi naongea kuhusu hao watu wanaenda masafa. Yeah? Mazee, kuna ule mwanaume mwenye akimwaga shoti ya kwanza hata kuwa ameridhika, lazima aende ya pili. Akienda ile ya pili, unacheki mwanaume amekuwa active. Yeah? Anakuwa very active. Yani unashangaa mpaka huyu jamaa kumekuwa vipi? Unaelewa?
Hata indicator mzuri we mwanaume ama mwanamke. Na hiyo enda ufanye research yako kivyako. Kama mwanaume ama mwanamke ameridhika sexually, akiamka kwa hiyo kitanda ama kwa hiyo couch ama kwa hiyo carpet, ana Have a very deep belching. Ana ne,
Furaha.
Ile kuna vile ana belch, yani hiyo inaitwa aje hiyo?
Kunafanya nini? Kuteuka.
Unateuka. Yani ukiona mtu ameteuka, baba jipige kifua, wacha kusema umeenda 1 hour na mtu hajateuka alafu unasema wewe umefanya kazi. Hakuna, hiyo ni ka indicator nilikuwa nakufanyia. One ka indicator unajulia mtu ametosheka, ndio hako.
Alafu kuna hii nimesema kuna ile furaha mwanaume anakuwa nayo, eh? Alafu kuna wakati unaacha mwanaume kama amehang. Unajua kuna ule mwanamke mwenye akishamwaga anaanza, oh, ngoja nimechoka, ngoja tupumzike. Na sasa mwanaume ndiye anataka. Unajua inafika mahali penye unaanza kusikia kichwa ni kama inauma.
Kichwa uma?
Kichwa inauma.
Kichwa unauma. Ndio maana saa zingine unaambiwa kuwa na maji, weka maji pale in case kichwa ianze kuuma pale.
Sasa kwa nini ukubali kichwa iniume? Kwa nini niweke maji hapa kichwa iniume? And yet you're supposed to satisfy me.
Yes. Enjoyment ikue hapo, alafu climax ikuje baadaye.
Baadaye. So jambo lingine lenye linaweza kuhappen usipomridhisha mwanamke.
Usiponiridhisha mimi mwanamke, mimi nitakuwa na vita. Nagging haitaisha. Kwanza nikikuona tu ukitokea pale, ndio complaints zitakuwa mingi. Kama kuna watoto kale kana kufanana ndio kataumia zaidi. Nyinyi ni wajinga. Kwanza ukisikia mwanamke saa zile anatukana na watoto ukiwa around, my friend, fungua antena vizuri.
Ni wewe unatuziwa.
Sio mtoto
Yaani wanaongea na wewe indirectly.
indirect. Kwa sababu siwezi kukwambia wewe ni mjinga, wewe ni kumbavu.
A smart man should know the communication is going to you.
A smart man. You should know mahali naelekea. Ama saa zingine sitakupikia ile chakula mzuri ile napenda kupika. Mimi nitaleta hata ile najua upendi. Ile ndio nitaleta kwa meza, ukule usikule.
Na kuwekea hapo.
Hata kwenda kwa kitanda, I don't care kama umeingia kwa kitanda ama hujaingia kwa kitanda.
Lakini mwanaume smart anafaa ajue hii chakula nimeletewa hapa ni mbaya, inafaa tutengeneze chakula ingine ikuwe mzuri kwanza.
Hii ni chakula ingine itengenezwe ikuwe mzuri kwanza. Na kitu ingine, asubuhi ukiamka unaniitisha towel, utatafuta hiyo towel na socks. Hapo ndio utajulia hakuna kitu umefanya.
Hazipatikani, kuna shida.
Kwa sababu ndio vitu unatafuta asubuhi ya kwanza.
Lakini ni kwa hivyo kitu mzuri, kama mimi nimejua usiku sijafanya kazi mzuri, inafaa niraukie mapema, si ndio?
Raukia mapema.
Niraukie mapema, nipige mtu kuni kabisa kabisa, hakuna excuse, uko na nguvu.
Kwa sababu saa hizo hauna excuse. Saa hizo hauna excuse eti umetoka job umechoka, hauna excuse eti utachelewa kazi, hauna excuse ya anything kwa sababu umekuwa hapo. Nilikupea chakula usiku ukakula.
Umeamuka uko na energy. Na nimekuja kurealize kuchapana kuni masubuhi na kuanga mzuri sana.
Hakuna excuse hapo. Lakini kama hiyo kuni yako unaipika kama haijaiva, kama najua kuni yako unaichapa 6, mi by 4 nimetoka kwa kitanda, nimeanza kufua nje. Nimeenda kuprepare breakfast mapema. Nitarauka kutoka kwa sababu najua wewe utakuja tu kunichafua. Unajua hiyo sasa inageuka inakuwa uchafu. Kwa sababu sasa unanichafua, unaniachia uchafu.
Inakuwa ni kuchafuana.
Na mimi sasa ndio nageuka kuwa dustbin. Wewe unajua hiyo ikisha click kwa hiyo ndio kitu ya kwanza na clicking kwa wanawake. Sasa mimi ni dustbin. Yaani anakuja tu amwage. Unajua kumwaga. Ona kumwaga. Wewe umemwaga umeniacha. Mimi ni dustbin. Nitachukua wapi? Unaanza kunagi hapo. Hata sikuongeleshi. Hata saa zingine ukiingia kwa nyumba saa zile uko hapo ndio naanza kupiga masimu, najua marafiki zangu wako wapi, naanza kuongea vitu zenye haziko, zenye za kukuudhi wewe.
So mwanaume pia asiporidhika, mwanaume pia anakuwa na kukuwa na hasira hasira, tuvita vita hapo.
Oh, pia wanakuanga na hasira. Oh.
Tuvita vita hapo, hasira hasira, sababu unajua hii kitu huwa inakuwa ni kama
Hii akili ina block. Haiwezi kulot, ina block.
si kama tu imekuloti na inakaa kama fridge. Najua kublock, lakini sasa inakaa ni kama imepigwa kwa fridge sasa.
Yaani ina block in a way like your brain is not functioning in the way it should function in the communication here between the brain and the spine and the anatomy of sex.
It's no more functioning anymore.
It is not there. Ime block.
Lakini the moment ana release, anafanya sex alafu ana release, everything opens.
Kila kitu inafunguka. Hata ndio maana tulisema kwa clip nafikiria ya hapo awali kuwa Wakati mwanamke anakunaka, mwanaume acha kukaa kama maembe kwa meza. Wewe toroka bedroom, acha kufuata kunaki. Funga ile mlango, nyandua kabisa. Alafu kisha nyandua muulize mama, haya basi niambie shida iko wapi?
Ulikuwa unasema aje?
Mtu hawezi, amesahau kwa sababu everything has been erased.
Amesahau.
Akumbuki. Labda baadaye ndiye atakumbuka.
Ame factory reset.
Ameenda into factory reset. Akumbuki. Na kitu ingine, usipomsatisfy. Unajua we are human beings.
Yes.
Na ni mwili inahitaji. Unafanya nini? That's why siku hizi unapata wanawake ndio wako pale nje wengi wako in marriage but na wameenda kutafuta kitulizo pale nje.
Wacha hata hiyo. Ndio, kuna unajua mwanamke usipomridhisha poa, huwa wengine wanatoka nje. Unaelewa? Wanatoka nje wanaenda kutafuta ile miti ambayo inasugua vizuri vizuri. Alafu kuna hili jambo lingine. Unapata yani mwanaume na mwanamke wamelimana. Si ndio? Lakini kwa sababu mwanamke hajaridhika, unaona anaamuka anaenda kwa bafu. Anakaa kule kwa bafu, unajua anafanya nini?
Mwanaume.
Mwanamke. Kule kwa bafu anakaa sana, anakuanga anafanya nini?
Sijui anafanya nini kwa bafu.
My brother, sikiza vizuri. Anakuanga anafanya masturbation kama hujui. Anaenda kujiridhisha huko kwa sababu anajua umeshindwa. Siku mingi umeshindwa. Sasa ana end up kwa hiyo kitu.
Najua kwa wale wanawake watoki nje, majority of wao ni wale wanasema, unajua kuna vile kama kuna wengine wale hatujui kuenda na watu wawili at the same time.
Yeah.
Kuna wale wengine, yani ukiimagine mtu ameguza ngozi yako, uta feel like kama wewe umeguza na huyu mwingine ameguza, you feel yani, eh?
Ngozi. You are irritated.
Hakuna vile mpaka mimi ni kwe na wewe, ni attachment kwe pale, my emotions zikuwe attached na wewe, hapo sita feel anything. But wanawake wengi, wanaume, wacha niwaambie, wanawake wenyu wengi wana masturbate. Mimi afadhali nikijua unakuja kuitisha kerubo. This is what most women do. Kwa sababu uniridhishe ama uridhishe mwanamke wako. Kwa wale wengi wanaenda masturbation. Ana masturbate, yeye anamaliza, ako sawa. And you know, mtu akishaanza masturbation, iwe mwanamke mwanaume, it is the only addiction ama is the only activity which is very hard for someone to kuacha.
Kuacha.
Because it is more sweeter than the actual sex.
The actual thing.
Yes. Because hiyo inatoka yote. Eh? Haibakishi na inanga huruma na inanga ile tini nani, kwa sababu ni wewe peke yako. Hiyo masturbation imenyang'anya wanawake wanaume na imenyang'anya wanaume wanawake.
Wanawake. Yeah.
Mwanamke anaenda pale hata kama ni kwa bafu ama kwa ile kitanda, kuna zile vitu mingi utaweza fanya na sijui ume masturbate. Unanikula pale, unaniacha umeenda kuoga. Mimi nitabaki pale nikimasturbate.
Yeah.
Ndio nimalize nitoke. Ndio ile nilisema more especially mtu akikam vizuri lazima ashikwe na kausingizi.
Analala.
Analala. Kama alafu unapata ndume zingine saa zile unataka kulala, na hapana, toka.
Anaishiwa kabisa.
Wewe mwanaume ni wewe ni nugu bure.
Unamwamsha.
Unamwamsha, wacha alale. Akishatoka pale ako sawa.
Inafaa atulie.
Lakini sasa satisfaction kama iko pale, shida iko mingi pale. Ndio maana wengine unaona kila weekend yeye anaenda kwa mpaka unashindwa, sasa wewe kila wakati unaenda kwenu.
Sababu anaona ni kama kuna ndugu yake, anaenda kutembelea mandugu wake wengine.
Unaenda kwenu. Sasa wewe jifikirie ni nini kila wakati ako safari za kazini yake, kila wakati safari ya sister yake, safari ya nyanya yake ni mgonjwa. Kwani yeye hana time na wewe? Kaa chini baba, jiulize, kwa nini hizi safari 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 ziko kwenda hii side sana sana? Lakini hakuna siku amesema naenda kuona mama yako. Kwa sababu sasa bibi yako na mama yako wanarithi shamba moja. Kwa nini anarudi mahali yeye aende kurithi shamba? Alafu unaanza kusema tabia ili change.
Hapana, wewe ndio ulimchange.
Wewe ndio ulimchange. Tabia yake kuchange, wewe ndio ulimchange, kwa sababu hapo ukikua vizuri tabia inakaa sawa sawa.
Kabisa, na heshima inadumu.
Hata ukirudi nyumbani kwa wazee, mkigombana anakuuliza, anakulanga?
Na kufikishanga.
Ama unampea chakula na shiba, si ugali. Ugali nitakula anyway hata kwa neighbor. Mwanaume anaanza kutafuta ndogo ndogo ile yenye ana control na mfuko yake. Ile mwenye ananunulia chakula, anapeleka saloon, anapeleka out, as long as asubmit, amsaidie. So wanawake, usiende kupiga mwanaume pale nje eti amekunyang'anya bwana. Wewe ndio umpiki chakula akashiba.
Wewe.
Na wewe mwanaume, usiwahi enda pale nje kusema eti yeye mwanamke ng'oa, ang'oa nini. Piga hesabu yako vizuri, Fanya calculation, balance books, check your books, have the total down there.
See you in my next video.